Ateba kaongea we. Tukamwambia Baka amekabana na watu huko klabu bingwa, wamemshindwa. We mtoto mdogo leo mmemuona amebwetwa bwetwa. Imefika sehemu sasa anamkaba yeye, amechukua majukumu ya beki wakati Mzize anaenda kushambulia. Kamgano unaweza kusema huyu Mzize kamuibia simu au yani da wanahuzunisha sana. Yani safu yao ya ulinzi ni hivi.
Na Siboni wanasema
Karaboue Chamou umemuona? Karaboue Chamou umemuona?
Sema refa leo amewasaidia.
Dabi hii hapa watalia na refa, dabi inayokuja watalia na Mangungu. Ikitokea tumekutana kwenye FA watatafuta hata mtu wa kulia naye. Yaani hapa ni mwendo wa kulialia mpaka kujua Ahmed Ally ndo anawazuzua.
Ukiangalia leo Kayoko amekuwa amebalance.
Kayoko tena, Kayoko kipindi cha kwanza kawabeba sana hawa majamaa. Ni vile tu hawanaga shukrani. Ni kama vile Mangungu wanavyowapigania, lakini wakikwama kidogo wanarudi kwa Mangungu, warudi kwa mtu mwingine. Kayoko alivyo turn up kuja kuchezesha kwa haki, ndo walikuja kugundua Kayoko hayuko upande wao. Oya, kama leo safu ya ushambuliaji ya Yanga. Mimi nilikuwa nimeshika hii fimbo, ilikuwa imebeba bendera, lakini nikasema mechi ikiisha washambuliaji wote wa Yanga na wachapa fimbo, kwa sababu chances zinatokea, hawafungi. Karaboue Chamou beki ajue hata kukaba. Yaani Kennedy Juma unamuondoaje kwenye timu, unamleta Karaboue Chamou? Una Hamza wamemsifia hapa spare man, sijui anajua kukaba vizuri. Kumbe mchezaji mwenyewe hana energy ya kucheza dakika 90. Kapimwa upepo kweli kweli. Kwanza Hamza ameanza kula Faza Bernard ya Ubaobwela. Ni vile tu tuko uwanjani na nyinyi mpo uwanjani. Mkirudi kuna clip inatembea, muda timu zinaingia uwanjani. Hamza hata ameshindwa kujicontrol kwenye maji. Ndo akaweze kumkaba Clement Mzize, akaweze kumkaba Max Nzengeli. Oya, kama kuna kitu Simba kinawaumiza, sio Kayoko, sio Ahmed Ally, sio Mangungu, ni Max Nzengeli mpia. Yaani Max, linapokuja swala la Max na Simba ni kandoa fulani. Kibu alifungaga magoli mawili hapa ikaonekana ndo mkandaji wa Yanga. Max ili ni goli la 4.
Goli la Kibu lile amekataa.
Ndo nakwambiaje, wakitoka kulia na Kayoko walie na Ahmed Ally, alafu ndo warudi kwenye timu yao wakae waanze kulia na kina Karaboue Chamou. Juzi ngoja ngoja. Juzi tulifanya media kwenye bodi ya ligi wiki ya mteja. Nikawa namwambia kaka yangu Boimanda, hii ligi Yanga tunacheza tu kwa support wenzetu, timu yetu ni kubwa. Boimanda akawa anacheka akaniambia acha mambo yako. Nadhani sasa hizi nikimpigia simu yangu Boimanda ataniambia Yanga tuna deserve kucheza. Kushinda mechi 4 mfululizo dhidi ya mpinzani wako wa jadi ni jambo kubwa vibaya mno. Yaani ni jambo kubwa vibaya mno. Sasa na watuma na maiki zenu hizi muende kule Bunju mkasikilize tena Ngonjera. Haiwezekani wiki nzima Mzamiru tunataka kuwafunga Yanga, Zimbwe tunaenda kuwafunga Yanga, Ateba nitampita Baka nikafunge, Ahmed Ally tulikuwa tumedraw na Coast mtego. Sasa mmedraw na Coast ni mtego, mmekuja mmefungwa na Yanga, mmeingia kwenye mtego mwingine. Yaani Simba ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu. Yule Karaboue Chamou nacheza. Sio tumeonyesha ubora wetu. Leo tumeondoka na magoli machache. Simba ni timu mbovu. Tunavyoongea sasa hivi wako nyuma kwa alama 5. Huu ni mzunguko si wa 6 mpaka wa 7. Mizunguko 20 ikifika Azam atakuwa yuko nyuma yetu, sisi Yanga tukiwa mbele. Hii nakwambia sifichi. Walianza na Coast, wametoka na Coast, wamekuja wamechabangwa na Yanga. Mechi inayokuja ni kesho kutwa, kutoka kesho kwenda kesho kutwa. Wanacheza hapa Mbangula, hapa Jumanne Elfazili, Sokoine, kudadadeki, tutakutana tu. Sisi ni people. Tuliwa Pinipini Kamara mechi ya pili mfululizo. Na kama leo Clement angekuwa